Naomba nikuchukue kwenye post yako ya Oktoba 2 last year. Ulipost picha ambayo uko na Simba Diamond Platnumz Lion, and then again ukaandika happy birthday father. Ukaweka emojis mbili zile za kushukuru. Nina mengi hapa, siwezi kumaliza yote, ila asante kwa haya maisha ninayoishi. God bless you champion. Ukaweka tena emoji mbili za kushukuru. Naomba kwanza tuanzie hapa kwenye hii happy birthday father. Alafu nina haya mengi ya kuzungumza, siwezi kumaliza yote haya. But asante kwa haya maisha ninayoishi champion. Feeling gani ilikuja hapa mpaka ukaamua kuandika caption kama hii?
Father kwa maana kwamba huyu ni mlezi wetu kwenye upande wa maisha. Sasa unajua tumelelewa na wazazi, lakini hichi tunachokifanya tumekutana na maisha mengine, watu wengine wametuongoza mpaka kufika hapa. Kwa ule muongozo wake mimi naona kabisa imekuwa kama ni father kwenye upande wangu.
Yeah. Yeah.
Hilo la kwanza. La pili, nimeona kabisa kuna changes za maisha yangu, naweza kuafford mambo mengi sana ambayo sijui, unajua Mungu anaweza kupangia riski, lakini kuna namna, kuna siku unakaa unawaza unasema kama asingekupa Diamond mimi ingekuwaje, yani ingekuwaje, yani unajua kuna hiyo yes, unajiuliza inakuwaje, ningekuwa nafanya nini, ningekuwa nabeba matofali kweli,
Kuna hayo maswali wewe yanakuja unajiuliza.
Mm.
elimu yangu yenyewe Mungu na kweli inakuwaje? Kwa hiyo ukiwaza kwenye upana huo unaona kabisa da jamaa anastahili ku yes, yeah.
Ka play major role.
So hivyo.
Alright. Na huwa mnaongea mkikutana au sometimes feeling kama hizo zinabidi zije kama mara moja moja kama hivi kwenye post?
Wakati mwingine hivyo vitu sio vya kukaa naye kumzungumzia sana, kuongea naye sana. Wakati mwingine pia anatakiwa tu akutane navyo namna ambavyo una feel.
Mm.
Unajua kuna unaweza kukuta mmezoeana yeye akahisi kama kijana kazoea, lakini kumbe wewe unakutana naye unamtazama kama dawi jamani wewe.
Mm.
Yaani wewe ndio kioo changu, so hivyo. Yes, kwa akikutana naye kama hivyo na anajisikia fresh.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Ambapo pia inarudi kwenye ile ile story ya tajiri kwamba kuna maokoto ulikuwa unayahitaji, ikabidi kila ukimtafuta ukimcheki nini inakuwa mnapishana, baadaye kumbe ndio ikaja ikazaa ngoma ya tajiri, lakini ulivyokuja kukutana akakava.
Yeah. Yes. Yes, yeah. Yeah, yes. Ule mchongo hajaukava mpaka leo. Mchongo hajaukava, alikuwa kwenye nyimbo umepita imepita.
Proposal yako basi haikukaa sawa.
Ndio hivyo sasa mimi sio chawa.
The Switch.